Shirika la kijamii la TanaAfrik la hapa Tana River limevipa afueni vyama tatu vya ushirika kuvipa hundi takriban shilingi milioni 1,300,000 kuviwezesha katika miradi ya utalii na urithi wa tamaduni chini ya mradi mkuu wa Go Blue. Mratibu wa miradi ya shirika hilo Mumina Mohamed amesema kwamba hundi inalenga kupiga jeki vyama vya ushirika katika ukuzaji wa ajira na kuongeza mapato ya vyama licha ya changamoto wanazoweza kukumbana nazo.
Hawa subgrantees ni cooperative societies ambazo zina operate ndani ya Tana River County, na hizi cooperative societies zitafadhiliwa ili kuanzisha biashara katika tourism and cultural heritage. Na lengo kuu ya kufanya hii project ni kuweza kukuza ajira katika Tana River County na kukuza mapato ya hizo cooperative societies. Kwa siku ya leo tumepatia hizo vikundi takriban shilingi milioni 1,300,000. Hizo pesa zitatumika kukuza biashara ya tourism and cultural heritage ili kutimiza malengo ya the Go Blue project. The main reason ambayo imetufanya tu involve community groups katika tourism and cultural heritage, especially cooperative societies, ni katika jitihada za kufufua cooperative zetu, kudiversify their activities. Sababu utakuta cooperatives wanaweza kuwa wanafanya kitu jambo fulani, lakini pengine kulingana na misimu ama kulingana na changamoto zingine zinazochangiwa na mambo ya climate hawawezi kuendeleza activities zao kwa wakati huo. Sasa what we are trying to do ni kudiversify activities za cooperative societies ili waweze kupata additional sources of income ambao itawafanya waendelee kukua, hata pengine kama their core business itakuwa pengine ina face misukosuko fulani.
Wakiongozwa na Hamid Mohamed wa chama cha ushirika Kisa kutoka eneo la Tana Delta, fedha hizo zitawezesha kufanikisha miradi ya utalii itakayowainua kifedha.
Twashukuru tumepata ufadhili kutoka kwa hii shirika la Go Blue kupitia kwa TanaAfrik. Tumepata shilingi milioni 1,300,000, na hiyo pesa itatusaidia sana kana community kutengeneza mambo yetu ya culture, kuinua hali ya vijana, kuinua habari ya uchumi na watu kujua culture yao na kuendelea watu kutoka kwa mambo mengi ya makosa na kufuata mambo ya zamani ambao wazazi wetu wakifanya, na tutaendelea vizuri na tutaacha kuharibu mazingira. Tutaendelea kwa yale mambo ya zamani ambayo yalikuwa hayaleti climate change na yako vizuri. Hiyo kuna mambo mengi ilikuwa tutaka kufanya kwenye nini yetu. Mambo mengi ilikuwa tutaka kufanya tumeweka kwenye work plan yetu, lakini bado ilikuwa hatuna ufadhili wa pesa kufanya hiyo miradi. Lakini tushukuru kwa vile huu mradi umetupatia pesa kidogo ambao tuweza kufanya shughuli zile ambazo tumeweka kwenye work plan zetu.
Project ambayo tunaiona ni mzuri zaidi itatusaidia mambo mengi ni hii inaitwa Cultural Village. Cultural Village hiyo tunatarajia ya kwamba tutakuwa na conference center, kutakuwa na mahala pa kuweka vifaa vya zamani vya matumizi za jamii wa Tana River, na zaidi ya hapo tunategemea pia kwamba kutakuwa na malazi pale ambayo kwamba wageni wakija wanaweza kuburudika, pia watakuwa na mahala pa kulala, na zaidi ya hapo pia eneo lile hupeana nafasi ya wanafunzi kujisomea mambo ya nini, mambo ya wanyama hawa wanaitwa primates kama mangabeys, kama Tana River, Red Colobus Monkey. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo tunategemea kwamba tutafaulu. Na msaada huu ambao tumepata leo ni changamoto sana ambazo zilikuwa zikitutatiza, lakini itaanza kutusaidia zaidi kuelekeza mawazo yetu zaidi katika hii project ya Cultural Village ili tujimudi kwa kupata pesa za kushughulikia mradi wetu wa conservation.
Tunafanya miradi wa upanzi wa miti kama maembe, paipai, sanduku, tunauza hizo. Mbali na hapo pia tunajishughulisha na vitu za kitamaduni kama kutengeneza zile ushanga za kitamaduni, zile nguo za kitamaduni. Tunanunua nguo kutoka Ethiopia, then tunakuja tunashona hiyo nguo. By the way, tuko na kitu kama duka yenye tutakuwa tunauza vitu za kitamaduni. Hii grant yenye tumepata itatusaidia kwanza, kuna vijana wengi walikuwa wanakaa idle, so hii itatusaidia kwa njia moja, tutakuwa busy, at least vijana watapata shughuli ya kufanya.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.